Alam mbaya kwetu, inabidi tuhakikishe kwamba tuna focus na mechi zinazofuata. Kwa hiyo hili limekwisha, kama wachezaji tupambane kuhakikisha kwamba tunaipeleka Yanga pale ambapo inahitajika. Ile ambalo limetokea sisi ndio tumelisababisha, lakini litakalotokea pia mbele sisi pia ndio ambao tutaenda kulisababisha. Kwa hiyo unavyoona, baada ya pale tuliinua vichwa tukaenda kwenye mechi ya JKT tukafanya vizuri, mechi dhidi ya Singida tumefanya vizuri. Kwa hiyo yale ambayo yalipita yamepita, sasa tuna focus na kila mechi kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wetu.
Pengine pressure haiwezi kuepukika wala kuacha kuizungumza kati yenu nyie, hata Young Africans, hata Simba Sports Club nilimsikiza kocha wao naye pia alisema pressure ipo baada ya nyie kucheza mechi yenu, wenyewe wanakuwa na pressure kuelekea mechi ambayo inafuata. Kama timu, kama wewe mchezaji, unaona namna gani ambavyo mnaweza mkaihandle hii pressure? Mnaichukulia kama threat au mnaichukulia kama challenge kila mnapokuwa mnaelekea mechi ambayo mnaenda kucheza?
Hiyo ni challenge na haiwezi kuepukika, sababu ipo na lazima tuiishi. Yaani hakuna, ukiona mchezaji anaogopa pressure, hiyo huyo hafai kuwa mchezaji wa mpira, sababu mchezaji wa mpira kila siku ni pressure, kila unapoingia uwanjani ni pressure. Lakini sisi kama wachezaji nadhani tunakuwa hatuna pressure kubwa zaidi kuliko viongozi wetu au mashabiki, kwa sababu sisi ndio ambao tunaenda kutimiza lile jukumu. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mchezo husika. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, kila mchezo ambao unakuwa mbele yetu kuhakikisha kwamba tuna uwini na tunashusha pressure ambazo zinakuwepo. Na ili swala kwamba sisi tunatangulia kucheza au wenzetu baadaye wanatangulia kucheza, sisi kama wachezaji halitupi pressure, kwa sababu sisi jukumu letu ni kila mchezo tuweze kupata alama tatu, na target yetu katika hii michezo ambayo imebakia, hii michezo sita, kila mchezo ni alama tatu.
Na hili ni la kwako sasa. Kama mchezaji, kila baada ya mechi kuisha, wewe unapata muda wa kukaa chini ukaweka hata kwenye TV au simu unajitazama.
Nafasi hiyo inakuwepo, lakini sio kwa muda ule ambao umetoka kwenye mechi tu kuangalia, sio kweli. Nikisema kweli nitakudanganya, lakini kuna kwa na nafasi baada ya siku ya pili, sababu kama timu kuna kwa ujumla tunakuwa na kikao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuangalia kile ambacho tumekifanya jana yake, kuangalia mazuri yetu na mabaya. Kwa pia mtu pale unapata nafasi ya kuangalia kipi ambacho ulikifanya, kipi kizuri, kipi kibaya, kipi urekebishe, kipi usirekebishe, ili maisha mengine yaendelee.
Gap la alama mbili ambalo limesalia, kikubwa zaidi ambacho mnakifanyia kazi kuliko siku nyingine ni kitu gani ili kuhakikisha hilo gap linasalia hilo hilo, au mkiwaombea wenzenu wapoteze wasije wakafikia hata gap hilo, ila msihakikishe hilo gap linaondolewa? Kikubwa ambacho mnakifanyia mazoezi ni kitu gani?
Vitu vikubwa ni viwili tu hapo. Cha kwanza ni clean sheet. Kama kwa upande wetu defense tuhakikisha kwamba turuhusu goli. Lakini jambo la pili kubwa ni upande wa offensive, maana washambuliaji wao kupata magoli. Kwa hiyo sisi tukifanya majukumu yetu na wao kufanya majukumu yao, shughuli inakuwa imeisha.
Mohamed Hussein, ukija kwenye career yako ya uchezaji almost zaidi ya miaka 10 sasa, Mohamed Hussein yuko katika kiwango kile kile, kinachofanyika ni kuongezeka kila siku. Nini ambacho unaweza ukazungumza imekuwa ni siri yako ya wewe unaingia uwanjani na kufanya vizuri? No doubt mtu akiona jina la Mohamed Hussein kwenye first lineup ya timu inakuwa inaenda kuanza kucheza. Nini ambacho kama wewe mchezaji, baada ya zile mbinu ambazo walimu wanakuambia na vitu vingine, gani cha kisaikolojia huwa unajitengenezea wewe Mohamed Hussein kabla ya kwenda uwanjani kwenda kucheza mechi na unajikuta unacheza vizuri kabisa?
Mimi kwanza, kitu cha kwanza, mimi naweza kutumia msemo kwamba mshindani wa kwanza ni mimi mwenyewe, ndio mshindani wa kwanza. Yaani napoamka asubuhi nikiwa nyumbani, napenda kupiga mswaki, nikiangalia kwenye kioo pale, ule ninayemuona pale ndo mshindani wangu ambaye ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo kitu cha kwanza nachohakikisha ni kwamba ule ubora ambao nimeufanya leo na nataka kesho, kwa sababu nishinda mimi mwenyewe ndo najishindanisha, kwa nataka kesho niwe bora zaidi ya yule ambaye nilikuwa jana. Kwa hiyo ni hivyo.
Extra curriculum upande wako tofauti na mpira, tungemshuhudia Mohamed Hussein akiwa anafanya kitu gani?
Bwana mimi bwana ningekuwa DJ. Mimi ningekuwa DJ. Mimi bwana ningekuwa nahakikisha nyinyi wote hamlali. Sasa mimi ningekuwa na Arusha tu, yani kwa bwana sehemu fulani ndio kina happen. Unajua zile kwamba ni nyinyi yani wote na kwa watu kusogea maeneo. Mimi bwana napenda muziki, napenda mambo ya kuenjoy yani.
Msanii gani anakuvutia sana sasa hapa Tanzania?
Wasanii wengi wananivutia.
Alafu kuna wasanii wanangu afu wananivutia. Yaani wanangu afu wanajua kuimba.
Unaweza kuwataja?
Utaje wawili tu kwa haraka haraka, au sio?
Sawa.
Meja Kunta, Mbosso.
Singeli unapenda sana.
Ndio muziki wangu wa kwanza.
Sawa.
Mohamed Hussein, kwenye eneo lenu la ulinzi la Young Africans, almost goli mlizoruhusu mpaka sasa hivi ni goli 8. Yaani ndio timu pekee mpaka sasa ambao mmeruhusu magoli machache, mnaongoza kwa alama, mnaongoza kwa magoli ya kufunga. Tuje kwenye eneo la ulinzi. Nini ambacho kinawatofautisha nyinyi na timu zingine?
Tofauti ipo. Ndio maana majina ya timu yako tofauti tofauti. Kuna Yanga, si kuna nani, kuna nani, kuna nani, au sio? Nafikiri tofauti ni kwamba sisi ni watu ambao baada ya mechi kama nilivyosema kwamba yaani sisi wenyewe washindani wetu ni sisi wenyewe. Kwa hiyo baada ya mechi tunaangalia jamani, kama defense wapi jamani tulikosea, wapi kurekebisha.
Yaani mnakuwa mnakaa kama wachezaji ambao wa safu ya ulinzi pekee.
Kama wachezaji. Kwa bwana hapa tumekosea, hapa tunakurekebisha. Bwana wewe bwana, ni watu ambao tunaambiana ukweli. Bwana hapa wewe umezingua. Umeona ili bwana kosa hili hivi hivi, unajua zile ni vitu ambavyo vipo kwenye kazi. Kwa hiyo ni watu ambao tunazungumza mara kwa mara kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri. Yote kwa yote ni kwa sababu ni moja tu kwamba kuipa mafanikio Yanga. Kwa yote tunafanya kwa ajili ya kuipa mafanikio Yanga. Kwa hiyo kama timu, kama wachezaji tunakuwa panapotakiwa tuelekezane, tunaelekezana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo.